Jina.
Kuja kuharibu ndoa ya watu. Mbona hapa hatuna amani kuanzia kutoka unaenda sasa kila siku? Maombi gani unaenda kuomba? Nauliza maombi gani unaenda kuomba?
Sasa ni watumishi wa Mungu.
Na sasa kama matumishi wa Mungu, wewe nakuuliza kama ni matumishi wa Mungu, maombi gani unaenda kuomba? Mbona hapa tunakaa kugombana kila siku? Wacha nikwambie hawa mapasta hawa.
Wewe umetoka huko kwa machanga, sijui wamekuchanganya, sijui mabrada ndugu zako wamekuchanganyia huko.
Ah. Unaona pasta wako mwenye anakujanga hapo namupikia mayai, wanakuja hapo namupikia mayai, anakuja hapa anakunywa, unampea chai na escort na hapo na kakecha. Sasa wacha akuje. Leo nataka nijue watu ndio wanavunja ndoa za watu.
Iya unitishi.
Wacha akuje.
Jina. Oh, Yesu. Odi. Oh, kumbe huko.
Karibu ngazi. Mimi niko tu kwa uzima.
Leo roho ya Bwana amenitembeza huko kwenu. Mzee yako?
Zako, wacha nikupee kiti, usiongee ukiwa umesimama.
Mzee yuko.
Mzaa yuko.
Hata usishughulike kiti. Usishughulike kiti mama nani.
Pasta.
Mimi nilikuwa roho ya Bwana amenituma tu huko kwenu. Leo nikuje niwatembelee. Umejua ni mzuri kutembelea washirika wako ujue hali inaendelea aje.
Yenyewe tunafaa tutembeleane.
Sasa hali huku kwenu inawapeleka aje?
Huku bwanangu tu ni visirani visirani tu. Machanga, sijui anaenda kwa mabrada zake.
Okay.
Akikuja jioni mchungaji.
Iko nini hebu?
Kama hujaikula, utairukia ukienda kulala.
Analeta vita.
Analeta vita, akikuja hapo yani watoto hawalali, hatuna amani, tunakaa tu kimungu Mungu tu. Hadi nilikuwa naomba Mungu wangu, sipasa leo nitembelea at least maisha yangu inaweza badilika.
Sasa leo Roho wa Mungu ameniingilia kabisa. Roho wa Mungu ameniingilia kabisa, nikasema hata nilikuwa napita kitu nikasema aje nisalimie mama nani hapa mbele. Sasa ndo nimekuja. Sasa tena niona napata hali ni tofauti huko.
Mungu ni mwema. Kama pastor umekuja, Mungu ni mwema walai.
Sasa mimi kitu nitakusaidia upande wa ndoa. Ndoa nayo, ndoa ni zimekuwa ngumu. Na mimi kitu advice ile nitakupea kuhusu ndoa yako. Machanga Mungu anabadilisha, Mungu anaweza badilisha machanga. Mungu anaweza badilisha machanga. Kitu ile iko. Umeona?
Lakini huyo mume wangu hawezi badilika.
Hapana, kwa Mungu yote yanawezeka. Alafu aje nikwambie mama nani, vumilia kwa sababu Mungu anasema nini? Anasema chochote alichokiunganisha. Si alisema mwenyewe akasema utatoka kwa mama yako na baba yako utaungana na mume wako mkuwe mwili mmoja.
Yenyewe.
Chochote kile Mungu aliunganisha, hakuna mwanadamu anaweza kitenga.
Yenyewe.
Alafu kwa kitabu cha Petro, pale kwenye Petro anasema mienendo yenu mizuri. Sasa nyinyi kwa mama, mienendo yenu mizuri kwa Mungu, mtawavuta wanaume wenu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sasa wewe endelea kukaa na Mungu, utawavuta mume wako kwa Mungu bila hata tatizo, au utatumia nguvu. Hiyo pombe ataacha tu, Mungu mwenyewe anaweza kata hiyo ladha.
Mimi nitashukuru.
Sasa mimi kitu naomba Mungu atawapa amani.
Amani.
Mungu atawapa amani. Hebu niende, naenda kutembelea washirika wengi leo niko nao.
Usiende kwanza pasita. Usiende kwanza pasita. Nilikuwa natania kwamba nyinyi ndio mnavunja ndoa ya watu. Eh?
Yeah.
Nilikuwa natania sababu bibi yangu hapa nilikuwa natani kila siku.
Hey! Hey, hey!
Nilikuwa natania nyinyi ndio mnavunja ndoa ya watu pasita.
Mungu ni mwema.
Naomba kweli hata mimi nimeamua ninaweza okoka pasita.
Mungu ni mwema.
Kumbe wewe ni mtu ambaye unaweza jenga hii nyumba.
Okay. Sisi watu wa Mungu, sisi ni watu wa kujenga ndoa.
Nitamsifu Bwana.
Eh,
Sisi ni watu wa kujenga ndoa.
Nitamsifu.
eh,
Nimekuja nimemwambia mambo zangu, nimemweleza venye Mungu anaweza badilisha.
eh,
Ananiambia mambo ya ulevi ulevi, nimemwambia hiyo Mungu
eh,
Hey, Mungu ni
anaweza maliza yote.
eh.
mwema.
Sasa kitu ile mtafanya, maombi ndio kila kitu.
Hey. Mungu ni mwema.
Amen.
Mtapiga tu magoti, mimi niwaombe.
Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema.
Mtapiga tu magoti.
Kabla pasa sija utatuombea, mimi ningependa kukuambia mi mama yangu ama wazazi wangu kuna kitu waliniachia, na mimi sasa nimeamua kujitoa kurudi kwa Yesu.
Hizo mairizi zote tunaenda kuzivunja katika jina la Yesu. Katika
Amen.
Katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
Amen.
Mimi naombea ndoa yenu itasimama kuanzia leo na hakutakuwa na purukushani.
Amen.
Mambo zingine tutasaidiana.
Sawa, mke wangu tu, mimi nimeamua kuokoka.
Baba, katika jina la Yesu, naombea ndoa hii.
Amen.
Chochote ulichokisimamisha Bwana,
Oh yes.
Amen.
hakuna anayeweza kukitenga.
Oh yes.
Amen.
Bwana, leta amani katika ndoa hii.
Eh Bwana.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo naomba.
Amen.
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 Amen. Amen.
Jumapili karibu kwa kanisa na mama.
Mm. Mama Steve usiniwacheko Jumapili kwa kanisa tena wote.
Jumapili tuende na wewe. Kwani sitakuacha?
Eh, acha mwendi.
Kwanza kuamsha mapema.
Sawa mama zangu.
Hey, hey.